Hujambo na karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Jina langu ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, mabaraza ya kanisa ya Waadventista wa Sabato yamehimizwa kusaidia washiriki kufanya uinjilisti. Watendakazi wa makao makuu ya Conference ya NETC wametembelea mradi wa ujenzi wa ofisi za conference hiyo na kufanya maombi. Na leo katika makala fupi juma hili, je, ni zipi faida za kuweka bajeti ya fedha katika familia?
Unapotengeneza bajeti nzuri unazuia madeni. Wengi hapa tuna madeni kwa sababu hatujui tunatakiwa kufanya nini.
Karibu sasa nikupitishe katika habari nilizokuandalia juma hili. Mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, ametoa wito kwa mabaraza ya kanisa kukuza uinjilisti pamoja na kusaidia washiriki kufanya watu kuwa wanafunzi. Mchungaji Musa Nzumbi amesema hayo baada ya kuendesha semina ya wajumbe wa mabaraza ya kanisa la mtaa wa Hai mkoani Kilimanjaro.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na semina hapa katika mtaa wa Hai wenye makanisa matano, ikiwa ni semina ambazo zililenga mambo makubwa mawili. Moja, namna ambavyo tunaweza tukayasaidia makanisa yetu na washiriki kwa ajili ya ajenda ya kuongeza idadi ya waaminifu, ambapo mkurugenzi wa uwakili ameeleza vizuri namna ambavyo tunaweza kumsaidia kila mshiriki aweze kuwa sehemu ya kujihusisha katika uinjilisti. Lakini pia tulikuwa na semina zinazohusiana na mambo ya kazi za mabaraza ya kanisa, na leo tulidili na zile kazi 9 ambazo ziko kwenye kanuni ya kanisa zinazohusiana na mabaraza ya kanisa, na mojawapo ya majukumu ni kukuza uinjilisti katika nyanja zake zote pamoja na kusaidia washiriki kuwa wanafunzi. Hizo ndizo sehemu kubwa za kazi ambazo tumezigusia siku ya leo. Tumetia moyo mabaraza ya kanisa yanapokuwa yakitenda kazi zake vizuri, ina maana maidara ndani ya kanisa pia yatafanya wajibu wake vizuri, na tutamshirikisha kila mshiriki katika kazi hii. Yote ni katika kuhamasisha katika Impact 2024 2025, kufanya kila mshiriki aweze kujihusisha na kuweza kutimiza malengo ya kanisa ya kuongeza washiriki mara mbili, lakini pia hao wanaoongezeka kuwalea waweze kubaki makanisani na kuwasaidia waweze kujua majukumu yao.
Hata hivyo, amepongeza washiriki wa mtaa huo kwa jitihada za kujenga makanisa ya watoto na nyumba ya mchungaji.
Tumetiwa moyo kwamba hapa katika mtaa wa Hai wamekuwa na miradi mizuri inaendelea, mradi wa ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Tumeona pia miradi ya ujenzi wa makanisa. Tumeona pia makanisa mengine yamezaliwa. Kanisa la Hai Central lilizaliwa kutoka hapa Hai ambalo na lenyewe limeendelea vizuri. Tumehimiza kuongeza makanisa, kuongeza makundi, lakini pia kuongeza matawi, kwamba tawi linaweza likawa na watu watano mpaka watu 10, kundi linaweza likawa na watu 11 mpaka watu 24, na kanisa linaweza likawa na watu 25 na kuendelea.
Kanisa lina mikakati ya kufikia maeneo hayo kwa kuanzisha maeneo mapya ya kazi. Tumekuwa na mikakati ya kufungua kazi kule Mlima Shabaha pamoja na Kilimambogo, ambako tayari kazi za uinjilisti zinaendelea na tayari watu wamekwisha jiunga na kanisa, na muda si mrefu tutafungua kazi ya Bwana huko kwa kutengeneza makundi.
Katika semina hiyo, mkurugenzi wa uwakili Mchungaji Solomon Yohana amewahimiza washiriki kutunza maeneo ya kanisa na kuhakikisha katika kila eneo la kanisa lina hati miliki.
Niwatie moyo tu washiriki wa conference hii kuendelea kutunza maeneo yetu ya makanisa yetu na namna ambayo itayafanya yawe salama. Kumekuwa na changamoto kubwa ya makanisa mengi kutokuwa na hati miliki za maeneo, na hivyo kuingia katika changamoto ya kesi mbalimbali zinazoligharimu kanisa. Na hivyo nitoe wito kwa viongozi wa mitaa na makanisa mahalia kuhakikisha kwamba kila kanisa linakuwa na hati ya viwanja kwa ajili ya kuweka usalama, lakini pia kupunguza gharama ambazo tunaingia katika kesi na migogoro mbalimbali ya ardhi.
Vilevile Mchungaji Solomon Yohana amesisitiza uaminifu katika uwakili wa matoleo ya zaka na sadaka.
Na jambo ambalo lilinibariki sana ni kwamba kamati ya uwakili ndani ya kanisa ndiyo nguzo kuu ambayo inaangalia mwenendo wa kanisa na kufanya tathmini kwa kila idara na kuonyesha jinsi ambavyo kila idara inatakiwa kuenenda ndani ya kanisa.
Halo jukumu la kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kuelimisha watu namna ya kutoa kwa mpango kwa ile combined budget, ili mtu aelewe kwamba kumbe ninapotoa zaka na sadaka ninafanya majukumu yapi ndani ya kanisa na kulijenga kanisa letu ulimwenguni kwa ujumla. Kwa hiyo kuna haja ya kutoa elimu kwanza ya namna ya kutoa kwa ile combined budget, mtu asitoe kwa kubezi kwa upande mmoja, ili watu waelewe namna ya kutoa, na kwa vile vichache ambavyo Mungu amewabariki wakitoa kwa uaminifu, basi kazi ya Mungu itaendelea kusonga mbele.
Na sasa turudi hapa katika makao makuu ya NETC ambapo watendakazi wa makao makuu ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania wametembelea mradi wa ujenzi wa ofisi za conference hiyo na kufanya maombi. Ni desturi ya watendakazi hao kufanya ibada katika mradi huo kila baada ya hatua inayofanyika ya ujenzi. Katika ibada hiyo ilihudhuriwa na meneja wa HHES Jimbo la Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Benjamin Daudi.
Niliwahi kupita zamani wakati ndio wananyanyua nguzo huko chini, na leo nilitamani kufika hapa nione kwamba kazi ya Mungu inaendeleaje. Nimetiwa moyo sana na taarifa wanazozitoa leo kwenye kipindi cha maombi kwamba kila siku ya Jumatatu wanapanda hapa juu wakiombea mradi, wakiwaombea watendakazi na mafundi wao na kuwaombea washiriki wanaoitegemeza na kusapoti kazi hii. Kwa hiyo huu mradi kupitia maombi, na kwa kuwa ni mradi ambao Mungu anakusudia uendelezwe, mahali hapa ndipo mahali takapokuwa tukikaa, tunapanga kazi ya Mungu, inajadiliwa, inarekebishwa, malengo yanawekwa na taarifa za kufanikisha na mikutano mbalimbali ya mwisho wa mwaka. Kwa kweli njozi hii mimi imenitia moyo sana, na namna wanavyoshirikiana wanapokuwa kwenye maombi, watu wanatoa taarifa, mtu wa fedha anatoa taarifa, estate anatoa taarifa, mkurugenzi wa majengo anatoa taarifa, katibu, mwenyekiti, na watu wanachaguliwa maalum kwa ajili ya kuombea huu mradi kwa ujumla. Kwa sasa, kwa sababu katika hatua za mwisho, nipende kuwatia moyo waumini waache kuwa na mambo ya kulalamika. Hii ni kazi ya Mungu. Anapoanzisha Mungu kazi, huwa analeta njozi kwa kiongozi na anaweka watu wa kushirikiana naye na wa kuisapoti, wakiitegemeza. Sasa nguvu iliyotumika huko chini na sasa wanaenda kumaliza. Hebu tutiwe moyo kushirikiana katika kuimalizia.
Meneja wa elimu ya afya ya nyumbani na machapisho HHES Jimbo la Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Benjamin Daudi ametoa wito kwa makanisa ya Waadventista wa Sabato kujenga ofisi za kuhifadhia machapisho, vijizuu na vitabu vya Roho ya Unabii. Mchungaji Benjamin ameiarifu Hope Media NETC kwamba wakati mwingine machapisho hayo yamekuwa yakihifadhiwa sehemu isiyo salama, hali inayopelekea vitabu kuharibika au hata kupotea. Na sasa tuangazie makala fupi. Na leo tumekuandalia ujumbe wa mhazini wa Conference ya NETC Elder Eliamini Kisimbo akieleza umuhimu wa kuweka bajeti ya fedha katika familia.
Bajeti ni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha katika kipindi fulani ili kuhakikisha mipango inafanikiwa kwa wakati wote. Yaani kwenye familia ni lazima uwe na budget ili kuhakikisha ya kwamba mipango ulioiweka inafanikiwa kwa wakati wote. Kwa maana matumizi na mapato, ujue matumizi yako, ujue mapato yako, ujue mipango yako. Sasa hivyo vitu uvilete vikae kwa pamoja. Lakini ukikumbuka ya kwamba kile nilichokuuliza ya kwamba ukikosa kazi unapaswa kukaa muda gani, maana baadaye tutaelewa. Lakini pia bajeti ina umuhimu kwa sababu ya vitu kadhaa. Moja, kwanza kabisa inachochea udhibiti wa fedha kwa kuhakikisha kuwa mapato yanagawanywa kwa busara.
Lakini pia inasaidia wewe kufanya matumizi ya muhimu na sahihi na kukusaidia kuweka akiba. Pigia neno mstari kuweka akiba. Maana hapo ndipo ambapo tunaweza tukawa tunalipwa sawa, mapato yetu ni sawa, lakini hapo kwenye kuweka akiba ndipo panapoanza kutuletea tofauti katika familia. Lakini pia budget inapunguza stress. Lakini pia inasaidia ndani ya familia kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo unapotengeneza budget pia inapunguza migogoro ndani ya familia. Bajeti zipo za aina nyingi. Yaani kuna bajeti nyingi. Kwenye organization tunatengeneza budget. Na bajeti inatengenezwa kulingana na malengo ya taasisi husika. Kwa hiyo jinsi tunavyotengeneza budget ndani ya kanisa sivyo ambavyo budget inatengenezwa ndani ya serikali. Kwa sababu malengo ya serikali ni tofauti na malengo ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo kuna aina tofauti za kutengeneza bajeti. Lakini hapa leo tunazungumza habari ya bajeti ya familia. Kuna piramidi ya mahitaji ndani ya familia. Na hapa kuna mtu anaitwa Maslow's hierarchy of needs. Pyramid ya mahitaji. Maana pia tunaweza kukuta tuna budget lakini haziendani na ule mtiririko ya watu waliofanyia utafiti wakajua ya kwamba huyu mtu akitengeneza budget akatembea na hii budget akafikia haya mahitaji nitakayoyasema, basi hapo umefanikiwa. Maana kuna kutengeneza budget, hiyo ni kitu cha kwanza, na kutembea ndani ya budget kama ilivyo ni kitu cha pili. Lakini je, ile budget na umetembea nayo ipasavyo imekidhi yale mahitaji ambayo mwanadamu wa kawaida anapaswa kuwa nayo, ili usije ukaridhika tu na hicho kidogo ulichonacho na ukadhani kwamba umefikia malengo. Huenda ya kwamba una budget na unatembea nayo vizuri, lakini uko full stressed kwa sababu haijafikia malengo yanayotakiwa katika mahitaji ambayo yamefanyiwa utafiti. Sasa mahitaji hayo ni kama ifuatavyo. Yamegawanyika katika sehemu kama tano hivi. Moja ni physiological needs, mahitaji ya fiziolojia. Hapa tunazungumza kitu kinaitwa chakula. Kwenye chakula hapa unatakiwa upate lishe inayohitajika kudumisha mwili, sio chakula kwa sababu ya kula na kushiba. Kwa hiyo unaweza ukawa na bajeti nzuri na una implement vizuri, lakini unakula na kufanyaje na kushiba, lakini yenyewe haikupi chakula unachopata hakikufanyi uwe na afya bora ya wewe kuendelea kufanya kazi na kukufanya uwe vizuri kama mwanadamu wa kawaida. Lakini pia maji safi ya kutosha kwa ajili ya unywaji, malazi, makazi salama na yenye usalama kwa kukulinda dhidi ya mazingira. Uwe na nguo, mavazi sahihi kwa kulinda na kutoa faraja. Kulala lazima upumzike sehemu ya kutosha ambayo itafanya mwili wako uwe utulie, lakini pia uwe salama kiakili. Tulikuwa tunafundishwa hapa na asubuhi na daktari magonjwa ya akili. Kwa hiyo kumbe pia lazima hivi vitu ujue kabisa kwamba kwenye mahitaji yako kama mwanadamu, kwenye bajeti yako hivi vitu vinakuwepo na vinatosheleza. Kwa maana ya kwamba usije ukawa unajibana au unaishi Lakini unajitengenezea kuwa na maisha mafupi zaidi. Kwa pia haitakusaidia. Mahitaji ya pili ni safety and security, kwa maana ya kwamba usalama na ulinzi. Hapa ni kulindwa dhidi ya madhara au hatari za kimwili, madhara au hatari za kiafya, upatikanaji wa huduma ya afya na matibabu. Ni lazima kwenye bajeti yako hivi vitu viwe vimereflect, yaani uwe umejua unapoishi kwenye familia kwamba je, maisha yangu haya na bajeti niliyoiweka, ikitokea nimeugua ghafla nitapata matibabu sahihi? Maana kama hautapata matibabu sahihi, hiyo sako yako ya ile bajeti itakoma, itafikia mwisho. Maana utajikuta umeugua, kumbe hukuweka reserve kwa ajili ya provision kwamba ikitokea nimeugua ghafla nitatibiwaje. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba hayo ni mahitaji ambayo mwanadamu anapaswa kuyatu. Na hivyo ninavyoyataja ndivyo yalivyo katika mtiririko wake. Kuna mahitaji ya kijamii, social needs. Hapa ni mahusiano, mawasiliano ya kijamii, familia na urafiki, upendo na kuhisi kuhusishwa, mawasiliano ya kihisia na hisia ya jamii, mwingiliano wa kijamii. Kwa maana ya kwamba sisi hasa Waafrika tuko kwenye jamii inayotuzunguka. Kuna mahitaji ambayo ni ya kijamii, na hayo mahitaji hayakusaidii wewe, ila kwa sababu ili ukae vizuri na ujihisi kwamba uko salama, ni lazima ushiriki. Moja, sisi huku kuna vitu kama harusi, kuna misiba, kuna wagonjwa. Waafrika tuna tamaduni za kuchangiana. Sasa hakikisha bajeti yako ina hicho kitu. Ikikikosa na umeamua kusimamia budget, tayari utamisi mahitaji ya kijamii, social needs, ambayo ni muhimu kwako. Ukiyakosa hayo, utaishi ulimwengu ambao ni wa kwako mwenyewe, sio ulimwengu huu tulionao. Kwa wenzetu wa Western country, kwenye social needs kidogo wao kuna namna fulani ambavyo ndivyo tamaduni zao. Yaani hiyo habari ya kuchangiana changiana kwao kidogo sio tatizo. Kwa hiyo kwao inaweza isiwe shida. Lakini sasa hizi ni standards ambazo ziko kiulimwengu, wamezitengeneza kwa sababu ulimwengu una watu wengi. Wao nao wana mahitaji yao ya social needs, lakini si haya. Lakini kwetu sisi ni madogo madogo kabisa, kwamba mjomba amekuja anahitaji kuchangiwa 1000, 2000. Sasa lazima uwe na hiyo bajeti. Usipokuwa nayo itakuharibia mfumo wako wa maisha. Mahitaji ya heshima, esteem needs. Yani kuna wakati unahitaji kuheshimika kwa sababu either wewe ndio baba wa familia. Kwa hiyo kuna wakati mahitaji yanakuja na unatakiwa kama baba uyatatue. Kuna mahitaji kwamba hii familia ndiyo inayotegemewa kwenye ukoo fulani. Unahitaji kufanyaje? Lazima ujijue pia uko kwenye upande upi, na lazima uwe na budget yake, hata kama ni kidogo, lakini basi uwe umefanya ka kitu fulani ambako katasaidia. Lakini pia kuna ukuaji binafsi, kwa maana ya kwamba elimu na maendeleo endelevu ya kwako mwenyewe, lakini ubunifu wako wa kutengeneza mazingira yako mwenyewe, uhuru wa kujitawala. Unahitaji kwa mfano, hapa tunazungumza habari ya kwa mfano, wewe imefika mahali una matamanio yako ni kuishi Korogwe. Sasa lazima ujitengenezee na uko Same, lazima ujitengenezee mazingira ambayo na kwenye bajeti yako ianze kureflect Kule ambako unatamani kufanyaje, maana hayo ni matamanio yako wewe mwenyewe. Kuna vitu unavitamani. Kuna watu wanatamani kuwa na nyumba labda ya ghorofa, ni matamanio yako wewe mwenyewe. Unatamani kuwa na kitu fulani cha tofauti. Sasa haya ni mahitaji na yameorodheshwa kwamba ni mahitaji muhimu kwa mwanadamu, kwa maana ya kwamba ukiyakosa, yani kama una tamanio fulani na hujalifikia, huwezi kuwa salama katika utendaji wako wa kila siku. Sasa katika haya mahitaji ni lazima bajeti yako ireflect mahitaji yako.
Makala hii inatufikisha tamati mwa YALIYOJIRI NETC. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea akaunti zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube. Vile vile unaweza kusubscribe, kulike na kucomment na kushare jumbe hizi. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru na nyuma ya kamera ni Joseph Emmanuel na upande wa sauti ni Agape Mrindoko. Tukutane juma lijalo. Kwaherini.